Islamu Ali Salim ni mkazi wa Kinyikani, ni jirani tu na palipotokea ile tukio la mauaji. Mida kama saa 1:30 tulipigiwa simu na baba huyu alifariki ambaye ni mzee Usmani. Ametupigia simu akatuambia njoni Madenjani kuna tukio limetokea la mauaji. Nani kafariki? Akatuambia mtoto wangu mimi amefariki. Tukachukua pikipiki tukatoka vijana tukaja hapa. Kufika tukamkuta kweli maiti ipo chini ishafunikwa. Baada ya kumtafuta sheha, anahojiwa pale na maaskari kwa maelezo aliyotoa sheha. Sheha amesema huyu kijana alimkamata kijana wa hapa Madenjani palipotokea tukio bega. Baada ya kumkata bega yule kijana akajiangalia nyeti zake hazioni. Akatangaza kwa watu, jamani huyu hivi na hivi, watu wakamshambulia kwa mawe na akamuua. Sasa yule kijana ambaye kuwa ametolewa zile nyeti, sheha ndo akamtaja jina lake, ile jina kidogo mimi limenitoka, sasa sikulizingatia. Akamtaja jina lake, askari akatoa agizo akachukuliwe kuja kuthibitisha kama ni kweli na wale wenzake waliomshambulia wale wapatikane. Kwa hiyo ndo sasa hivi amechukuliwa yule kijana na maiti ndio ishachukuliwa pale na shita kwenye gari amepelekwa hospitali. Kwa hiyo hiyo ndo tukio ambalo lilikuwa tumeliona mpaka sasa hivi ilipofikia, na ndo tumejua mpaka sasa hivi habari iliyotokea yote ndio hiyo.
Na hii kasumba sasa ya kujitokeza watu kujichukulia hatua mikononi kwa hizo ambazo zinasemekana kuchukuliwa nyeti na kujichukulia sheria mikononi, pengine unawaambia nini wananchi kama hao?
Kwanza mimi naona hili jambo, kwanza serikali kama serikali tunawashtakia wao walitolee macho, kwa sababu sasa hivi kwa mtaani kuna kama utani sasa hivi, anakushika bega huyo, anakushika bega huyo. Kwa maana hiyo sasa hizi anakushika bega huyo, kuna wengine wana hasira, sometimes wana hasira na ule mtu, ndo kama ndo madhara yake ndo kama haya, umeelewa? Madhara yake ndo kama haya. Kwa hiyo sasa haya matani matani, anakushika bega anakushika bega, kwanza haya matani sasa hivi amekuwa ni mengi. Leo tumeenda harusini, oya usinishike bega mimi, usinishike bega mimi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku hasira zake za wananchi wengine ndo kama hivi wanashambuliana. Kwa hiyo mimi ninachonasihi kwanza, haya matani kwa tuwapunguzeni. Cha pili, tusichukue sheria mikononi mwetu kwa kushambulia kama hivi mpaka mtu kumpoteza uhai wake, kwa sababu ipo video moja hapa, kuna mtu anao video hii video, huyo mtoto ukioneshwa ni kijana mdogo sana, ukimwangalia ni kijana mdogo sana, hata hafanani kabisa na matukio. Sasa lakini tu yale matani matani na kushika bega na kushika bega ndo madhara yake ndo kama sasa. Mimi ninachoomba tuacheni masiara, na ikithibitisha mtu hata kama mfano amekuchukua zile nyeti, umeangalia hazipo, msichukue sheria, mkamateni yule ili tukimpata yule, kwa sababu kama huyu hapa kafanya kweli sheti zimepotea, akikamatwa yule, akipelekwa polisi, akibanwa kisawa sawa, ataudumba mtandao wote mzima. Kushona hasa kama hapa fedha yake iko wapi? Pengine katika hapa Madenjani wapo 10, kapotea yeye, 9 hatuwajui, wataendelea kutuzuru. Lakini kama yeye tumempata, afande huyu kasababisha na mtu hanazo, atabanwa yule. Askari wanajua pigo zao, watampiga, watamsulubu, ataudumba mtandao wote kuanzia chini mpaka juu, anasababisha ile tatizo ni nani. Kwa hiyo tukimpata mtu kama huyu asipigwe hata bakora, apelekwe sehemu husika, serikali watajua ni nini source ya tatizo.
Asante.
Nashukuru sana.